Nishairusha Mo nje, inajua. Kathikiuna alinipigia akaniambia, "Mama, fungulia bwanako mlango." When we lost our baby and last year and I almost died. For us, for me, that was the lowest moment.
Yeah.
How you guys doing?
Tuko poa, wewe unaona tuko aje?
Tuko fiti, tuko gangari, tuko fiti, tuko fiti, kuchoka tu but tuko sawa.
Hey!
Tunashukuru.
It's a very special day for you guys, building a retirement home. What does this mean to you guys?
Hey, niseme museme.
We babe, wewe ndio uko overwhelmed. Sema tu.
It's been a journey, eh? And as I keep saying, some of us tumetoka place kuna shida sana. Unanielewa, tumelelewa, mimi nimekaa kwa shosho yangu up to class 8, nikatoka nikaenda kwa shosho huyu mwingine secondary school, so we've never
Ulikuwa unajipanguzanga na nini? Sema.
watu tumeishi ocha, unajua, unaelewa, eh? So I remember there's a time hata tukienda sasa tulikuwa na choo ile main ile ya kashimo, and so ukienda haja kubwa unaenda unashika majani ile ya kujipanguza, unashika ile inawasha, sijui inaitangwa dhafai, kwa watu wanajua nani hiyo?
Mother Dafai. Yeah. Nani amejua hivyo? Bro uko we ni ule.
Oh yeah. Imagine now, imagine umeshika hiyo by mistake alafu unajipanguza nao.
Butterfly Kingdom ni mingi.
So all I'm trying to say is in wazazi wangu wote wawili na I think guka na shosho, they've never owned a house. So to me it means yani I'm breaking those chains.
So much.
Two, it means now tuna feel tunazeeka zeeka, unajua, na time inaenda, everyone, time inaenda, don't think you are young. So we wanted to build something. That's why we took time. We wanted to build something that tukiingia kwa hiyo place tuna feel tuko home. It's a palace, it's a place yani we want to feel at home. So it means a lot to us, and today marks the start of the journey.
Yeah.
Yeah.
Of course, growing up ulikuwa na hiyo dream ya kujenga nyumba and everything. Imefika haraka ama imechelewa kidogo?
Sijui venye nitasema. I always say God's time is the best. Two, as you can see, tulianza kujengea shosho yangu. So ukiona hiyo story nimewapata, tulianza kujengea shosho yangu. Alikuwa anaishi kwa nyumba matope, and so we felt like we can't be kulying money in Nairobi and shosho anaishi kwa nyumba matope. Tukamaliza hiyo, and then I felt it's good to gift my parents. They've never owned a house. So not just a house, we build a good house. If you saw it online, so it's a good house, open kitchen, venye tu kama mtu wa Nairobi yuko.
Yeah.
So it's in Nakuru, and so
So we can say this is your third project.
this is my third project ya kujenga tu na mkono yangu.
Third project.
So haijafika late kwa sababu kama ni mapema then ningeanza na yangu. So it's not late, it's not early, but it's the best time. Yes.
Wow. So is it wewe ndo umeonekana yani leo wewe ndo uko na energy, yani wewe ndo umeonekana the happiest person.
Yes, I am happy. Okay, wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Nimejifunza kufurahia kila wakati na ku take every moment as a gift. All of us tunataka kujionyesha, oh, tuko cool cool, sijui. This is a miracle and I'm so excited about it because mi na bwanangu kujenga, we are from very humble backgrounds, very very humble. Hatuna sponsor, ni sisi tu na Mungu wetu, and this is our third project. Me, I'm excited. Oh, and then we get to build a house that yenye mi nataka, unajua, yenye nimetamani siku nyingi. Alafu mimi kuna time hata nilikuwa sina mahali pa kuishi, nilikuwa naishi kwa sistangu. So me, I'm excited because unajua tunajifanya, unajua hii ni kitu kidogo. Hii si kitu kidogo, ni kitu kikubwa Mungu ametenda, tufurahie.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na you see, both of you are very entrepreneurial. Hiyo ni kitu ambayo tumeona kabisa because you've been closing deals after deals after deals. But I would like to know who pushes the other when it comes to biashara.
Unajua mimi ni kijana wa ground.
Mo anaweza kupush mpaka mpaka umzimie simu. Hey.
Wacha nikwambie, unajua mimi venye nimekwambia nimetoka kwa shida.
Yeah.
Ukijaribu kunionyesha nitarudi kwa shida, tutakosana. So I have to push and push and push.
But nashukuru Mo kwa hiyo, kwa sababu because mi nimekuwa sickly on and off from 2015 juu high blood pressure imekuwa ikinisumbua, but na believe Mungu ameniponya. Kama si Mo ninge give up at some point. 'Cause kila time hata nikiwezwa sana mwili ananiambia, "Kunywa dawa babe, amka, enda meeting, ng'ang'ana." Hata nikifanya album, before tufanye album launch, alikuwa ananiambia, saa ingine naamka pressure iko juu, ananiambia tu, "Kunywa dawa, rest, ikirudi babe usiache hii project, endelea." Imekuwa a help to our family. Yes.
So what was the most challenging part Just before you know this event yenye mmefanya groundbreaking, ni nini ilikuwa the most challenging?
The most challenging.
The most challenging when it comes to this project was one, when we started buying this land, of course tuko na history venye tulisema pale, tulikuja tukaignore, ikakuwa 4 million, ikakuja ikakuwa 6 million, tukaignore. God akatusaidia. So the most challenging, the moment we put the deposit of this land, corona hit.
Wasanii hakuna show, hakuna chochote.
Yani ilitupiga, yani haina uko na, unajua sisi mtoto ako shule, tuko na vitu mingi tunafanya, we take care of our parents.
Alafu at that time also you are building for your mom.
I was actually the same time I was building for my mom. The same time na corona ndio imehit. Not forgetting pia unajua tuko na shule tuna help watu 137 that we take care of every month. I get my point. Alafu corona imekuja, so it was so challenging. It was a difficult time for us. We almost gave up. But all in all, God amesaidia, tumefika penye tumefika. So it was a hit for us, but tuliweza polepole tukajisukuma tukajisukuma and we've cleared, and that's why tumefanya hivi.
Yeah.
So that was the most challenging part.
Of course, everyone anatamani dream house yake ikuwe kubwa sana, ikuwe na vitu vizuri.
Yes.
What are some of the specifics zenye Size 8 najua alisema hii lazima ikuwe?
Wacha aseme nini nilisema lazima ikuwe.
Okay, sawa, nitawatajia tu juujuu, although tutakuja kuwapatia the whole nini, tuna unveil pole pole because we are recording the whole journey. The first thing nikianza na yeye, we agreed atakuwa na prayer room. Not because I don't pray, but it's dear to her, and so we have a prayer room in the room, and then tuko na in the house, sorry, and also akona the best kitchen alitaka, as in the top spec, top spec.
I only wanted two things: the best kitchen and a prayer room where the room is specifically for prayers only.
Yes, it's just a room with a carpet only for praying.
Pray, pray.
And then kitchen nilimuuliza nini akafanya, akaingia wapi, akafanya, tukafanya research, and then we called our architect, akapata the kitchen atataka kitchen mpaka ni kama ya future. And then there's from hapo na mimi nilikuwa na vitu zangu, I have a studio in the house, at the basement, tuko na theater, full theater, movie theater with a big screen, such things. So and then our bedroom is attic, iko juu, the whole of top floor.
It's a very huge house. The whole wing.
Top floor yote ni our bedroom without curtains, just view.
Nice. Now, I would like to know. Now, I mean, I know the both of you have been into the gospel ministry for a while now, but I would like to know, since Size 8 was ordained as a pastor Mo, what has changed in the house?
Yes.
We madam, uko na mambo, uko na mambo.
Hiyo swali ni poa. But okay, but okay, hey, hiyo ni swali whatever, because you see she has always been praying, anaomba sahi.
Yeah, nothing.
There's nothing much. She has always been a good wife, ako mzuri sana, she has always been a good mother. So I think it was more of her, not about the house, nini ili change home, but more of her personal growth. Spiritually, unajua sasa amegrow sasa spiritually na nini, but amekuwa hivyo, amekuwa from day one venye amekuwa, even after kuordainiwa, ako the same. So but personally unaweza tell ame change from what she posts, word inaingia, encouragement, faith, all those things just may change on a personal level.
Of course the journey has been amazing when it comes to kuanza kujenga mpaka, from the idea to actually conceptualizing it. And of course tumeona akina Rompas wamecome on board and some of the few guys. Ilikuwaje, what did you guys look for? Mlikuwa mnatafuta tu watu mta partner, ama you guys were looking for the best, ama how was it?
Of course we are looking for the best. For example, ukiona design yetu ya nyumba, it's very futuristic and you have to do it kona very specific things kwanza towards the finishing. So that's why we went for ready-made concrete and we went to Rhombus, who are the best in the market.
So ukinotice, they're actually the leading company in the market for hata hizi buildings zote hizi ziko huko Yaya hapa, those big buildings, hao ndio wanafanya hata hizi macontract kubwa. So we wanted to work with the best, and also venye ulisikia walisema, with concrete yao na finishing yetu venye tunataka ikuwe, taki ikuwe na mafumbo fumbo na nini, so we went for the best. And also ukiangalia watu kama Unix pia tunataka ku have the best kitchen, wako based hapa na pia wako based France, wako based hapa na France, so hao ndio tuna work now.
And they do interiors which are awesome.
They also do interiors.
As in, tuli have to do research before tuende kwa watu.
Yeah. So we were looking for the best, and because we want to have the top, top spec house.
Watu wengi wanaangalia ndoa yenu na wanaifuatilia kama ndoa ya mfano sana. Pengine you guys can share what has been one of your lowest moment in your marriage na how did you guys conquer it?
Okay, one, what was our lowest moment?
Tumekuwa na mingi though, because you see, ukiangalia sisi, you have several, because you see, one thing about us, we don't pretend.
You have several.
Ukiangalia what we post sometimes, kama tuko low, kama tunaletana juu, ama we want to put a point across, tunataka kuoneshanga wasee tunakuanga na highs na tuko na lows. Tuko na highs, tuko na lows, tuna fight, tunacheka. Tunakupostia gari kesho, leo tunasema hatuna hii, kesho tunafanya hivi. So basically, low moments zile tu za online, unaonanga msee amesema kitu, they haven't verified, they just want to get clicks. So low moments ni mob, ni kadhaa as, but highs zimekuwa the most, because you see, I keep saying this, people know 30% of who we are.
Yes.
So as long as you think, hey, so wanaekanga tu mtandao kila kitu yao nini nini, trust me, we put what we want people to know. We put what people tunataka watu wako encouraged. But most of the things, they are very private. People don't know. So as long as tumekuwa na low moments, highs zimekuwa mingi. So they are several.
And for me, our lowest moment is when we lost our baby, and last year.
Yeah.
And I almost died. For us, for me, that was the lowest moment because hata mimi ilinishake faith yangu sana. Ilinishake, imani yangu ilikuwa a bit shaken. So, but all in all, what I can tell people is as long as you're in the media, don't focus so much on social media clicks, likes, and you don't focus on your relationship as a couple. Because at the end of the day, without Linet, I'm Linet and he's Samuel. Without us being together, they can't be Amorias. They can't be DJ Mo and Size 8 there. So I always encourage people, make time for your spouse, have a normal relationship, a normal relationship, a normal one minus the clicks. And then don't try to create a picture in the social media, because hata leo asubuhi I was praying and I realized that anything iko kwa darkness itakam tu kwa light. So unaweza jifanya you are this perfect couple and then vitu ziforogoro. Unajua, just know any couple can fight, any couple can make up, any couple, nishairusha Mo nje, inajua mi ashainikasirikia niongeleshi, na bado tukarudiana tukakuwa vizuri tukaendelea. Sasa tuko miaka ngapi? Miaka 9 kwa ndoa. So we are a normal couple. As in, kitambo nilikuwa na ujinga babe, unakumbuka vile nilikuwa nafunganga mlango?
Ulikuwa na maneno.
Nilikuwa nafunga mlango by the way.
But because you see me, because I'm this mature person,
Mo alikuwa anakuja nakuta nimefunga mlango na nimelala.
ati amenikasirikia.
Nakumbuka kuna siku hata Kathy Kiuna alinipigia akaniambia, "Mama, fungulia bwanako mlango." So things like that happen.
Nampiga na sasa huyu ni anafunga mlango huyu
It happens. Kuna siku ingine
It happens.
yani things happen, you know.
There are people who also ukikosana anaenda deep, huwa analala bedroom hii ingine hii.
Ingine and then kuna time mko poa, unaona mnapendeana kama sasa hivi na Mo tunapendana, we mwa mwa.
But sisi people don't want to show that side. So una feel sasa, okay, hizi couples ziko kwa social media, unashangaa unaona, kwani mimi upigana, sisi upigananga home, kwani hawapiganangi?
Kwani hawakosanagi? Kwani hao ni special?
Ah, so wacha niwaambie, ndo nasema hivi.
So but it's challenging.
Kwa hivyo wenye wanatuona, mnatucheki huko manini, kuna time mimi na Mo hatuongeleshanangi by the way.
I'm like, noma sana.
Kiburi yangu imepanda, kiburi yake imepanda, kiburi imejaa kwa nyumba baka ni kama ina smell.
Imepanda.
Alafu saa ingine tunakumbuka sisi, oh, tuna repent, tunaenda mbele ya Mungu, tunasema sorry, tunarudiana, tunaongeleshana. But sasa ujinga ili reduce babe.
Ni kweli, tuko sawa, tuko fit sana.
Tumemature. Tumemature. And then tunaendelea na job, but all in all, just learn that all couples go through a lot.
Yeah.
Na please wacha kujicompare na watu kwa social media. Pengine hata waliambiwa hebu babe pose, walipose hivi, wakapose, hebu smile, angalia kamera. Alafu ikapicha ikamaliza, alafu akaambia wewe sishi, alafu akaishia, alafu mtu akatoka kaenda hivi. So just, oh, sorry, sikuambia, si ati uende, si ati uende. Aya, ni hivyo. Aya, wewe nimeongea, guy, mimi naweza ongea.
Yeah. Of course today tumeona a very special guest ambao wamekuwa invited today. Tumeona kina Terence, tumeona kina wa Jesus family, tumeona pia some corporate families na majirani, but hatujaona the Bahatis.
The Bahatis tulikuwa tumeongea na yeye, he was going for, in fact nilikuwa nimemuinvite, akaniambia atakam, but akaniambia anaweza kuja ama akose because unajua nini ya Jubilee, I think nini yao wako ni leo, ni it was
Yeye ni politician. Wanapeana leo, I think, yeah.
Nomination.
today or tomorrow, yeah.
Yeah.
So they were to come, but sasa unajua Dana lazima support mzee, so walikuwa come, we had talked kila kitu, and so ni kushikana alishikana.
Hata sahi politics kupata mtu ni hard.
Inakuwa ngumu sana. So they were to come, tulikuwa tumeinvite kila mtu.
So lazima uelewe msee.
Yeah.
Yeah.
Kwa familia, do you see your kids' future wakiingia kwa content creation ama wakikuwa kwa limelight, ama do you prefer wafanye tu wa follow the dreams, watulie, wakuwe low key? What do you guys prefer for your kids?
Mi venye tu Wambo atachoose ama aje.
I keep Basically that's it. You see, there's nothing much you can do. Even hata ungeuliza mzazi wangu ningekuwa DJ angekupiga, yani akakuangusha chini. So all I'm trying to say, we leave these kids to God, alafu ana realize whatever ataenda Tutamsupport.
Kwa sisi hatukupata hiyo support, hatukupata hiyo support.
You cannot force, you can't force, you can only guide. Then after wamegrow, mtu anaweza decide whatever they want. That's the best way, and support them.
Wow, thank you very much, guys.
No problem.
We're really inspired. Hapa tumeanza kupeana tu challenge. Oh, tutajenga, tutanunua gari.
Ebu na mjenge na mwache kukimbizana na magari kwa barabara, please.
Yeah.
Gari ina
Ina depreciate.
Ina depreciate.
dish, yes, that one.
Yes, yeah.
Buy land and build and do something. Don't waste your life. Unaanza kujenga late.
And for men pia, and for
Wewe na wewe ujenge.
Sawa.
men pia, get msichana ama girlfriend ama wife mwenye anakuguide, anakuchallenge in terms of, because unajua sisi tunaweza haribu pesa, eh. Sisi unajua ni kama sasa nilikuwa nataka kununua Vogue 2020, nikaambiwa atarudi.
Yeah.
So nimwambia nataka drone gari.
Nilimwambia, no, I told Mo, if you buy any new car, nahama narudi kwetu. Mr. Munyali hajanifukuza because I was telling him hizo magari zina depreciate. Unajua we want to post cars.
Nilikuwa nataka kama tano kwa parking.
No, you already have a car. Baby, parking yako imejaa. What is your problem?
So
Sasa hatuwezi nini hizo vitu. Unajua wewe mwache. Alafu let me tell you, for you young people who are watching us, yeah? Be wise. Don't go because people will talk about you and say blah, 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 blah.
Yeah.
Be wise. Invest well. You understand? Hii land tunge, by that time I was telling Mo, imagine tunge, that money we bought it now, we could have bought a half an acre because this is quarter. You understand?
Yeah.
So please, wanaume, wacheni kukimbizana na who has the biggest machine on the road. Machines depreciate.
There's nothing wrong with that though, but I feel priority.
No, nunua gari.
Prioritize.
Nunua, wacha mimi niseme, wacha mambo ya gari, wacha usiulize Mo. Ukishajenga nyumba,
But me,
ukishajenga nyumba ama uwe na shamba mahali, unaweza nunua that dream car. But for now, buy a car that can get you from
Point A.
Point A.
point A to point B.
yeah, basically, yeah.
Bora inafanya na iko na air condition, si ati jua ikiwaka unaasha madirisha unanyesha.
Yeah, jua jua. Ama jua ikiwaka unaanza kupata maugonjwa tena unapeleka pesa hosi. Unaona so
Yeah.
Yes.
yeah, basically that's I think what she's trying to say, just get the basic needs. Unajua kama ni gari, don't exaggerate. Get a simple car, weka tint yako, jifunike, whatever.
Yeah.
So
Alafu mfuko za watu hazitoshani. Kuna mtu maybe yeye anaweza nunua gari at the same time na ajenge at the same time, ajenge nyumba, ajenge flat na anunue gari.
Yeah. Nanunua gari.
Na ni gari.
Watu wafuanani.
Yeah.
Yeah. So be wise.
Si tumeongea sana.
Yeah.
And always always hang out with people who challenge you.
Yeah.
Secret, by the way.
Yeah.
Ukikaa na maboys wanakwambianga, "Ali bana, uko sawa."
Umewezes.
Unafaa utoke kwa hiyo group. So always have people wenye wakiongea unaingia unashindwa, "What do I do with my life?"
Yeah. Yeah.
Secret ni hiyo.
Yeah, of course kuna watu wamekuwa waki feel inspired, wamekuwa part of your journey tangu mkwe pamoja mpaka leo, watakuwa part of your journey, kwenye kujenga, yani wamekuwa wakiwa support in many different ways. Talk to them.
Simple. Thank you so much for supporting the Murayas. We really love you. Thank you for having this journey kwenda na sisi. All we want to do is to encourage you. We don't have actually to shoot all this. We can just build and keep quiet.
Yeah. Yeah.
But there are so many people like us who actually, that's the majority.
Yes.
Wenye tunataka kuonesha, by the way, you can do it. Kama si tumetoka hapa na tumefika hapa, you can also do it too.
Possible. Yeah.
Ukitaka kujenga, specifically ukitaka kujenga, no, you can do this, you can get such a person. Usidanganywe kuna mawe hii. To explain wasee hizo vitu, get mawe hapa, get mtu anakaa hivi, these are the steps. Because hata sisi tulikuwa blank. So many people ukienda kukuuliza, "Nipatie process ya kujenga nyumba," they don't know.
They don't know. Yeah.
So tunataka kuelimisha wasee, so tunataka ikuwe journey to inspire people and also to make to, unajua, at the end of the day pia, because this is what we do from day one. Why is it now tukifika kujenga tunataka tuwafichie white? So that's it. So thank you for supporting the Murayas. Tunawapenda sana and we are actually just starting.
Wow.
Yeah.
Yeah, we're just starting.
Thank you very much.
Thank you so much, guys.
Keep inspiring.
Yeah.
Bye.
Asanteni. Okay.
Tunawapenda sana. Thank you so much guys for coming.
Thank you. Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Okay.